Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni siku ambayo sisi TAWA tuliisubiri kwa hamu sana ili kukabidhiwa rasmi eneo hili ambalo lina ukubwa wa kilomita za mraba 47. Kutokana na shughuli za utalii zinazofanyika hapa, mashamba haya yatajulikana kwa jina la Makuyuni Wildlife Park. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuridhia TAWA ikabidhiwe eneo hili ili kulilinda na kuendeleza shughuli za utalii. Imani hiyo kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa TAWA kwa kweli imetupa matumaini, na sisi tunaiona kama ni deni, na tutahakikisha kwamba tunasimamia ile eneo kwa ubunifu mkubwa kuhakikisha kwamba tunalihifadhi, lakini pia tunaongeza mapato. Itakumbukwa kuwa hapo awali mahali hapa kulikuwa na mashamba ya kilimo, lakini kutokana na umuhimu wake eneo hili kiuhifadhi, serikali imeamua litumike kiuhifadhi.
Napenda kushukuru sana wewe mkuu wa wilaya kwa kukubali pia kuwa mgeni rasmi katika hafla hii na kuweka historia ya kwamba moja ya eneo lako muhimu katika uchumi wa Monduli wewe umeshiriki katika kuona kwamba azma hiyo inatekelezwa. Ndugu mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kwa moyo wa dhati kabisa kumshukuru sana na tena sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuridhia kwamba TAWA ikabidhiwe mashamba haya ambayo tumeyataja kwa ajili ya uhifadhi na uendelezaji wa utalii. Hii ni imani kubwa sana kwa TAWA na kwa maafisa na askari wote wa TAWA. Ningeomba tusimame na kumwamkia Amiri Jeshi Mkuu mpaka asikie kule alipo kwamba sisi tumefurahi na tunashukuru sana.
La kwanza ni shukrani kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake huu wa kukabidhi mashamba haya kwa taasisi hii ya TAWA. Na kama ambavyo imeelezwa hapa, taasisi ya TAWA mimi nikiangalia kwa historia imeanzishwa miaka sio mingi sana, lakini imefanya mambo makubwa sana kama ambavyo mwenyekiti mwenyewe umeeleza. Mmekuza utalii kwenye ile korido ya kusini, lakini liko ongezeko kubwa sana la wanyamapori ambao kwa kipindi fulani ilikuwa wanatoweka kwa sababu ya ujangili, hususan tembo na wanyama wengine. Mmefanya udhibiti mkubwa sana wa wanyama hawa wasitoweke, na sasa hivi tunashuhudia watalii wakimiminika kuja kuona wanyama hawa the big five pamoja na wale ambao wako kwenye eneo hili. Kwa hiyo hongereni sana, na sisi kama mkoa tumefurahi kwamba sasa eneo hili mtalifanyia kazi ili kuweza kukuza uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Tunatamani kuona uwekezaji wa maana, uwekezaji mkubwa na wenye tija kwa watu wetu. Hii ni kwamba uwekezaji ukifanyika, basi na sisi kwenye halmashauri tupate ile token yetu hapa tuweze kupata. Lakini hali kadhalika tukipata uwekezaji huku ndani, hata ile corporate social responsibility ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye jamii na vijiji vinavyozunguka, kama waliosimamisha kina diwani na mwenyekiti na wenzake. Tunaamini makampuni makubwa yakiwekeza hapa yana uwezo pia kusaidia masuala mengine kwenye jamii zinazozunguka eneo hili.
Lakini hali kadhalika kampuni ambazo zitawekeza hapa ndani, na ndio maana tumeomba pengine tushiriki ili tuweze kutoa mchango wetu wa local content, tuhakikishe kwamba hata kwenye fursa za ajira na masuala mengine kama hayo, wananchi wetu wanaozunguka hapa Makuyuni kwenye kata hii waanze wao kwanza, wananchi wa Monduli waone manufaa. Wanashindwa kulima mahindi, wanashindwa kulima maharage, wanashindwa kulima matikiti kwa sababu ya wanyama. Sasa waje basi, kwa sababu wao pia wanajua kuishi na wanyama, wanufaike na fursa za utalii ambazo uwekezaji wa utalii ambazo zitaanzishwa hapa ndani. Lakini lingine tunategemea, kwa sababu sasa mmeanza rasmi hapa sisi, kwamba hata nguvu yako ya maaskari na vifaa, rasilimali watu na vitu hapa itakuwa ya maana, kwa sababu tumekuwa tukipata changamoto ya wanyama, na wakati mwingine tunapohangaika kuwarudisha au kuwasogeza kidogo mbali na watu, tumekuwa wakati mwingine tunahitaji msaada wa vijana wako hapa. Lakini kwa kweli huko nyuma tunatambua hawakuwa na nguvu kubwa, kwa sababu ninyi mlikuwa mjakabidhiwa rasmi hapa, mlikuwa mjaanza rasmi operations. Yes, asante sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi niwapongeza sana TAWA kwa kweli. Nawapongeza sana kwa efforts ambazo mmezifanya. Tumeona mageuzi makubwa mno kwenye taasisi yenu kwa miaka ya hivi karibuni. Tunaamini kwamba ile pesa mnayokwenda nayo na huku kwetu sasa ndio mnaingia nayo, kwa tunaamini kabisa kwamba kufikia mwakani hapa nitakuwa nikiangalia mapato yetu ya halmashauri pale itakuwa ina boost na boom, kwa sababu idadi ya watalii wanaokuja huku na sisi tuna ule mgao wetu. Lakini vile vile kazi mnayoifanya na sisi tunashiriki, tutafurahi Monduli kuwa washiriki wa kazi hii basi ya kutimiza yale malengo ambayo yapo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba tunafikia idadi ya watalii milioni 5 kufikia mwaka 2025, na tunaamini kwamba hii ni mojawapo basi ya chagizo kwenye hilo kwenda kuhakikisha kwamba lengo lile linafikiwa.
Kwa majina naitwa Ngayok Miasi, mwenyekiti wa kijiji cha Makuyuni. Labda nichukue basi nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kutupa uwezo wa kuweza kufika leo kwenye eneo hili. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi haya aliyofanya kuhusu shamba hili. Ni maamuzi sahihi na tunaamini watu waliopewa pia ni watu sahihi, watu ambao kama Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya alipozungumza, amezungumza mengi. Yale ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya amezungumza kuhusu jinsi shamba lili litakapokuza uchumi ya wilaya Monduli, lakini pia na vijiji vyetu. Naamini kama yale ambayo amezungumza yatafuatwa, niseme tu kwamba italeta maslahi mapana kwa wananchi wa Makuyuni na kwa wilaya ya Monduli kwa ujumla. Lakini pia eneo hili linaendelea kuhifadhiwa, na nimpongeze sana mhifadhi ambaye alikuwa kama ataendelea kuwepo, nimshukuru sana kwa ushirikiano ambayo tumekuwa tukishirikiana, na nimuombe sana kwamba ule ushirikiano ambao amekuwa akitupa aendelee kutoa ushirikiano namna ile. Tuko tayari kama kijiji, viongozi tulioko kwa wakati huu tutaendelea kumpa ushirikiano kama tulivyokuwa tunampa awali.
Naitwa Grace Alex Mayunga, ni afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Makuyuni. Kwanza ni mshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutangaza utalii. Na tunashukuru leo kijiji cha Makuyuni kimefikiwa na fursa hiyo. Na rai yangu kubwa kwa akina mama, kwa sasa hivi tutakuwa na mtazamo chanya, kwa maana ya kwamba sasa hivi pori hili ni kwa ajili ya utalii na maliasili. Kwa hiyo sasa hivi tutapata fursa na sisi ya kuleta bidhaa za shanga, yani kuonyesha utamaduni wetu, yani vitu asilia. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumekomboka kwa kupitia huko, tuachane na habari za kuharibu hifadhi.